Ya Yanga ikiongozwa na mwenyekiti wetu, mzee wetu Captain mstaafu George Huruma Mkuchika, ambaye ameongozana na wajumbe wa baraza la wadhamini akiwemo ndugu yangu kakaangu Tarimba Abasi, ndugu yangu Mohamed, pamoja na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye pia ni mwenyekiti wetu, naibu waziri wa kilimo rafiki yangu wa Kaango ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, CEO wa Club ya Young Africans Senzo Mbatha Mazibiza, lakini pia nitambue uwepo wa uwakilishi kutoka msajili wa vilabu, msajili wa vyama vya michezo na vilabu nchini, kaka Majala angekuwepo hapa, nadhani yupo. Mwakilishi wa bodi ya ligi, ndugu yangu, naona mwakilishi wa bodi ya ligi Oimanda, karibu. Lakini tutaendelea kuwatambua wawakilishi wa taasisi nyingine za kimichezo na za serikali ambao wapo hapa. Pia baadaye tutawatambua waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na wale kutoka Baraza la Wawakilishi kama wapo ambao tumejumuika nao leo katika jambo hili kubwa la uchaguzi mkuu wa mabingwa mara 28 wa nchi. Sasa hivi imenyamaza, nchi nzima iko katika ukumbi huu, macho na masikio yao yako hapa. Katika maisha yangu sijawahi kushuhudia uchaguzi wa klabu ya mpira uliofuatiliwa zaidi kuliko uchaguzi huu. Hii ni historia. Lakini nyinyi wanachama mliopo hapa mmeweka historia nyingine ya kuwa wanachama wa kwanza ya mpira kuja. Tunaiangalia Yanga miaka mitatu minne ijayo inakuja na paredi ya kuleta kikombe cha Afrika. Nafasi ya maamuzi mnayo nyinyi wapiga kura ambao watakuwa sehemu ya historia. Nilikuwa nawaambia hapa wenzangu katika sekretarieti, majina ya wapiga kura wa leo tuyaandike maalum, yabaki katika historia. Hawa ndio watu wa kwanza kupiga kura katika transformation ya Yanga. Lazima tuhifadhi historia zetu na tuanze sasa, na tutahakikisha majina yenu yanaandikwa ndani ya klabu kwamba nyinyi ndio wapiga kura wa kwanza mlioshiriki katika Yanga Sports Club Future. Lazima uweke sawa. Kwa utayari sisi wasemaji lazima uweke watu tayari. Sasa niulize sio Senzo Mbatha Mazibiza. Kwa muhtasari, leo tunakwenda hatua kwa muhtasari, kila kitu kitafanywa kwa kiasi fulani, kwa sababu leo ni siku ya tunaamkia holiday na kesho sikukuu. Tutafanya uchaguzi wa haraka, tukimaliza basi mambo yanakwenda.